Midhambi tunayo kibao. Sasa kama midhambi tunayo kibao, ile Qur'ani ambayo itakutetea wewe ndio ambao wewe unaiwekea kizuizi. Kwamba mimi sitaki bwana. Nasoma soma tu lakini sitaki. Yaani wewe unasoma soma lakini sitaki. Kwa hiyo tujitahidini ili tuhifadhi Qur'ani, tuachane. Kitu cha kwanza kabisa kuzingatia, kitu cha kwanza kabisa katika maisha kuzingatia mziki. Kwa sababu huo mziki huo ndani yake kutadhalika mambo 800 ni kidogo katika mziki. Ndani kwako hakikisha kwamba hakupigwi mziki. Kama television unayo, manake bakisha na TV Imani wasikilize Qur'ani, tuwatake wasitake. Vile ibilisi ambavyo wamesukuma kusikiliza mziki, basi na wewe pambana na ibilisi ndani ya nyumba yako, wasukume wasikilize nini? Qur'ani. TV Imani si ipo TV Imani bwana? Kama TV Imani ipo ndo wasikilize hiyo TV Imani peke yake. Yaani hakuna kusikiliza zaidi ya TV Imani. Imeshakwisha hiyo. Kija wakati wa habari hiyo hiyo watatuletea TV Imani, tutaletea habari. Hayo mambo mengine yaliyobaki huko chana nayo. Kama kuna kuchangia TV Imani, una 1000 una kwenye simu yako kwa Arusheli angalau wazidi kutuletea habari na kusikiliza Qur'ani, watumie ni shilingi 1000. Ni ndo kheri yenyewe hiyo. Lakini unakwenda kununua sijui 27,000 sijui uje kutazama sijui fulani na fulani na fulani fulani. Ya nini? Haitotusaidia kitu sisi. Tayari mpaka sasa maana yake television ishatuharibu sana. Nishaharibu vijana sana. Ishatuharibu sana, nishaharibu vijana sana. Miongoni mwa vijana ambao wameharibika maana yake tumewaona wenyewe hivi hivi. Tena wengine sasa hivi wako jela. Sio wamekamatwa hivi siku kadhaa zilizopita hapa kwa mujibu wa baadhi ya watu wanasema fulani bwana kamatwa. Wameharibiwa na nini? Television. Yaani yule kuna mtu mmoja kwenye television wakimtazama tazama yule ambaye sijui anahitaji jina gani, maana kufungua simu, maana sisi tunaona kwa ghafla kufungua simu, kama unaacha simu mfano unataka uingie kurusha habari zako ambazo unazo, kurusha Qur'ani yako unayosomesha, unakumbana mfano na yeye tu maana wanatokeza tokeza. Unakuja kuona mtu maana ghafla ghafla anajifanya kalewa kweli kweli. Anajifanya kavuta bangi kweli kweli, asijui anahitaji ni majina yao wenyewe wanajua wenyewe. Alafu anajifanya mitaani, anatembea tembea mitaani hivi, anajifanya kibaka amelewa nini bangi. Sasa baadhi ya vijana akitazama vile anafurahi, anasema na mimi nataka niwe kama vile. Yaani si mtu anakuwa anajifanya anavuta bangi huko. Anajifanya amelewa, anazunguka huku na huku, na yeye kijana akitazama naye anasema na mimi nataka niwe vile. Na ni kweli mwisho wake anakuja kuvuta bangi. Sasa mzazi alikuwa anaona tu kama mtoto wake maskini ya Mungu akitizama ile television, alikuwa anaona ni kitu cha kawaida. Amemwacha tu, amemwachia masaa 24 yote anatazama tu television. Kumbe ndio ambayo inafanya nini? Inasaidia kuharibu mfumo wa akili yake. Na imeharibu kweli mfumo wa akili. Sasa wale ambao hawajatiwa na television, ambao walikuwa wanadhaniwa hawa watakuwa ni watoto wabaya, mpaka leo hii watu wa kawaida. Manake si watu wengine ambao manake ni watu ambao ni wa mbali penginepo, ni watoto ambao manake watu baba mdogo kabisa, baba mmoja na baba yangu mimi kabisa, ametazama televisheni amekuwa nayo huyo, ambaye alikuwa anaonekana kwamba manake atakuwa na msimamo vizuri, lakini kutokana na televisheni anapoona wale watu wanajifanya anavuta bangi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na yeye akajifanya kumbe nitakuwa na mimi kama vile nitakuwa nachekesha watu, manake akili yake inatuma nitachekesha watu. Vile mnavyokuwa mnamtazama vile mkacheka, na yeye anaona na mimi nitachekesha watu na mimi, kwa sababu kila mmoja anapenda kuchekesha watu. Sasa kama akili yako haijakaa vizuri, wewe unapenda kuchekesha chekesha watu, na yeye kweli akasema nitakuwa hivyo. Mwisho wake sasa hivi kwa wapi sasa hivi? Makasi kwa polisi sio. Kashakamatwa manake. Yote hayo nini? Television. Na mwingine naye anatazama television, akiakuta kina dada manake wamevaa vinguo vimini vimini au wamekaa uchi manake, akiona wenzake wamekwenda vile na akipita pita akawa anashangawa shangawa na watu, kumbe kuvaa vile na mimi nitashangawa. Watu kila anayepita mimi atanishangaa, na mimi ngoja nivae kimini ili ningepita mitaani watu fanya nini? Wanishangaa. Wanaiga humo humo. Kwa hiyo huyu ni ibilisi, television ni ibilisi ambayo tunasema ni pacha wa ibilisi hiki kiumbe. Yaani hii television ni kiumbe ambacho amekitengeneza mwanadamu, kitu ambacho amekitengeneza mwanadamu, mwanadamu kamtengeneza ibilisi ambaye ni pacha wa ibilisi, kiumbe ambaye anapoteza watu. Kwa hiyo na sisi je, tuone, je hawa watoto tutawaacha hivyo hivyo na ibilisi wao, au tutajitahidi kwamba habari za television tuwawekee mipaka? Ni wewe mwenyewe nyumbani kwako itakuwa kwaje? Ni wewe mwenyewe nyumbani kwako itakuwa kwaje? Je, watoto tutawafanya vipi? Zingatia hayo. Na kama huamini wewe mwacha atazame anachotazama. Yaani mtu siku zote anapenda kile ambacho anakiona watu wakawa wamekiona kama ni maajabu fulani, na yeye anapenda kuwa vile. Akiona mfano mtoto watu wanasoma Qur'an, na yeye anapenda na wewe vile watu wanavyosoma Qur'an kwenye television, akiona watoto wanasoma na yeye anataka naye asome Qur'an. Anataka hivyo hivyo.
Lakini sasa kama humwekei Qur'ani, unamwekea mambo ya maajabu maajabu, naye ataka vile vile. Yaani hata ukimwekea katuni mtoto, usimwekee katuni, mfano katuni anatembea kama vile nyoka nyoka fulani hivi, na yeye mtoto akuja kumuona amekaa hapo naye anatembea kama vile katuni. Kwa hiyo utakuwa unalea nyumbani mtoto kumbe tayari ana fikra za katuni. Yaani unalea katuni nyumbani. Wewe kama uamini umwekee tu mfano siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu mtazame mwenendo wake kabla hajatazama televisheni na mwendo wake baada ya kutazama televisheni, utamuonaje? Utamwona mwenyewe vile vile ambao katuni anatembea na yeye anatembea hivyo hivyo katuni katuni katuni, manake anatembea kinyani hivyo hivyo kinyani nyani. Kwa sababu wewe utaiga nyani anayotembea kama hujawahi kumuona nyani. Hebu niambie, unaweza kuiga nyani atembeavyo nyani, mwendo wa nyani, kama hujawahi kumuona nyani anavyotembea? Umuone nyani anayotembea kwanza, ndipo ambapo ukimuona vile anavyotembea, ndivyo ambapo uingize fikra zako sasa, mfumo wa akili sasa ibadilike, utembee kama anavyotembea nyani. Lakini kama hujawahi kumuona nyani anavyotembea, hata siku moja utatembea mwanadamu kama mwanadamu vivyo ulimwomba. Mfumo wa wanadamu huwezi kubadilisha. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio ambao tutabadilisha maisha ya watoto wetu, na sisi wenyewe ndio ambao kwamba tutalea ndani ya nyumba, tutalea maibilisi bila kujua kwamba tunalea maibilisi. Nabiullahi Nuh. Nabiullahi Nuh siku moja wakati watu wanataka kuangamizwa, Nabiullahi Nuh wakati viumbe wanataka kuangamizwa wote, akaambiwa tengeneza jahazi. Akatengeneza jahazi. Baada ya kutengeneza jahazi Nabiullahi Nuh, viumbe wote wakaambiwa, ndege, yani viumbe wote kwa kifupi waingie katika ile jahazi. Halafu baada ya hapo viumbe wote duniani waingie katika ile jahazi, ndio ambao kwamba watabaki, na ndio viumbe ambao wamebaki mpaka leo hii tunavyoishi. Ukimwona nyoka, sijui nge, sijui nani, wote ndio waliobaki kipindi hicho, waliingia wote katika jahazi. Kwamba nyote ingieni katika jahazi. Wanaingia wote katika jahazi. Sasa ibilisi wakati huo atakuwekwa wapi? Maana itabidi kama hajaingia katika jahazi inabidi naye aangamizwe, maana kulikuwa hakuna ibilisi tena. Lakini Nabiullahi Nuhu wakati punda anataka kuingia katika ile jahazi, yule ibilisi akamshika punda. Akitaka kuingia na msukumo kwa nje atoke. Kila akitaka kuingia na msukumo kwa nje atoke. Sasa Nabiullahi Nuhu akashangaa sana, mbona ili punda hataki kuingia ili? Akasirika. Akaliambia punda, udkhul ya mal'un, ingia yule uliolaaniwa. Aliposema tu ingia yule uliolaaniwa, ibilisi akamwachia punda, alafu naye akaingia. Alipoingia katika safina, Nabiullahi Nuhu akashangaa sana, na wewe umeingia? Wewe umeniita mwenyewe bwana. Nikuita, ulisema udkhulu ya mal'un, ingia wewe uliyelaaniwa. Katika hawa wote hawa viumbe wote hawa hakuna aliyelaaniwa zaidi ya ibilisi, ndio aliyelaaniwa. Kwa uliposema udkhulu ya mal'un, ingia wewe uliyelaaniwa, ndio maana mimi nikaingia. Kwa hiyo umeniita mwenyewe, kwa hiyo na mimi nabaki humu wala sitoki. Ibilisi akawa naye ni katika viumbe ambavyo vifanya nini? Wameokolewa, wameokoka kwa sababu aliita udkhulu ya mal'un. Kwa hiyo wewe unachomfanyia mtoto wako ndicho hicho hicho ambacho kwamba kitakuwa katika akili ya mtoto wako. Unaweza kumuita mtoto wako hata jina baya vile vile, kumbe jina baya hilo ni jina la ibilisi. Na kuna watu manake wana matatizo yake. Mtu mwanae tu, yani jina atakwambia tu katika mdomo wake amekasirika, anampiga nayo mwanae. Sasa wakati unaita inawezekana umuite ibilisi vile vile jina lake. Anakuja kweli. Inakuwa ni nini? Ni matatizo kama ilivyotokea. Manake visa vyote hivi vimeandikwa na vimetokea ili watu baadaye waje kuwa ni mazingatio kwamba ukisifanye hiki, ukifanya hiki inawezekaje ikawa hivi, ukifanya hiki inawezekana ikawa hivi. Kwa hiyo tuwe na huruma ya kuwalea hawa watoto, na huruma ya kuwalea hawa watoto ni kuwaita majina mazuri hata kama umekasirika. Na watoto hao kuwalea ni kutazama kitu gani mtoto anacheza na nini. Mtoto anacheza na nini? Kwa mtoto wana lugha yao, mwache cheza kiwembe ajikate kwanza, kisha jikata atakiacha yeye mwenyewe. Hiyo sio lugha ya Muislamu. Hiyo ni lugha ya mvuta bangi mitaani. Lakini lugha ya Muislamu, mtoto akicheza na kiwembe, maana yake kichukue kiwembe, alafu muonyeshe kwamba hiki kiwembe kitakukata. Ukishamwambia kitakukata, siku ya kwanza, siku ya pili hawezi kucheza nayo tena. Lakini umwache ati ajikate kwanza, ndipo afu baada hapo atajikata mwenyewe. Sasa akishajikata itakuwaje? Tayari ashajijeruhi. Kwa hiyo mtoto muache. Usimwache mtoto katika kucheza kwake na vitu vibaya. Ukijua kwamba hiki nini itakuwa hivi na hivi. Hapana. Mchukue mtoto wako vizuri, mpeleke madrasa, mwambie mambo mazuri mazuri yote. Na katika kumuonyesha haraka haraka mtoto, muonyeshe vitu vizuri vizuri. Usikubali atazame vitu vibaya vibaya kamwe katika maisha yake. Hicho kitu kibaya mtoto anachokitazama hicho, tambua kabisa kwamba kinaingia moja kwa moja katika mfumo wa akili yake. Kitabaki hicho mpaka anaingia kaburini. Kitabaki mpaka anaingia kaburini. Kwa hiyo wewe zingatia. Je, unataka mtoto wako mfumo wa akili yake uweje? Je, unataka mfumo wa akili uwe kikatuni katuni?
Au unataka mfumo wa akili uwe kidini dini, ni wewe mwenyewe umtengenezee mwanao mfumo wa akili. Unataka awe katuni, unataka awe nani? Unadhani waliotengeneza hiyo television walitengeneza vikatuni wanafikiri wanatazama watoto wao? Hawatazami. Yaani amekutengenezea wewe kwa sababu anajua kabisa wewe maana yake utampa mtoto wako atachezea chezea vile, atachezea chezea vile, na mtoto wako atakuwa katuni katuni, alafu baadaye atakuchekeni kwamba Waafrika hawana akili. Sasa akili zote tayari ushazifanya katuni katuni. Katuni kina akili. Tayari tokea hapo mtoto anakuwa tokea ni mdogo mdogo tayari umeshamtengenezea television ukamtengenezea katuni katuni, alafu wewe watoto wako unawanyima kutengeneza vikatuni, kutazama vikatuni. Manake watu wote ambao wameendelea watoto wao na vikatuni no, hakuna bario. Kwa sababu anajua mtoto atakuwa na akili ya nini? Ya kikatuni. Anampeleka mtoto mfano sehemu ambazo mfano kwenye wajenzi jenzi, yaani mtoto aone ujenzi jenzi, mtoto awe anatamaa kwamba na mimi nataka niwe mjenzi. Anampeleka sehemu mfano, yani sehemu ambazo manake ni za maendeleo maendeleo, ili mtoto akili yake yote iwe imejengwa kinini? Kimaendeleo maendeleo. Lakini wewe unamtaka mtoto mara umpeleka kwenye mambo ambayo manake sio, utakuwaje? Mtoto atakuwa katika habari hizo, kwa sababu mtoto kile anachokianza kupiga kichwa katika akili yake, anachokianza kupiga kichwa na nani, picha ya macho yake ndicho kitakachobaki katika akili yake. Kwa hiyo watoto wetu tuwapigishe picha ya kwanza kabisa waje kuona Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ibaki katika mfumo wa akili zao. Tusikubali watoto wetu tuwatazamishe vitu ambavyo kwamba sivyo. Atakuja kaka yako, atakuja baba yako mdogo, atakuja nani nyumbani kwako, atakuja kutazama mfano remote iko wapi, hebu tuwashe kitu kadhaa. Usikubali. Au kimuonea aibu, basi watoto wako watoe kwanza. Mbie bwana, hawa mfumo wetu sisi hawatazami zaidi ya Qur'ani. Televisheni moja tu ndio ambayo inatazamwa ndani. Kwa hiyo ngoja niwatoe kwanza, alafu chukua remote wewe fanya utakachotaka hapo. Mwachini peke yake. Yeye mwenyewe atashtuka, na kumbe iko hivi. Hatufanya. Lakini ukimwacha kwa sababu ni mgeni wangu, akuharibia watoto kwa sababu ni mgeni wako, anatazama atakacho kwa sababu ni mgeni wako. Sivyo hivyo. Kwa hiyo jamani, nadhani kila mmoja katika akili yake miongoni mwetu sisi, kila mmoja ana kitu ambacho amekipiga picha katika akili yake. Hicho ambacho umekipiga picha katika akili yako, bila shaka utakuwa umekiona kwenye television. Hujakiona mitaani huko. Umekiona kwenye television. Kila mmoja wetu kama utazame television unasema alhamdulillah rabbil alamin, hakuna kitu ambacho kwa umekipiga picha katika akili yako. Kwa hiyo tazama kitu gani unakitaka kukipiga picha katika televisheni yako. Zingatia hayo unayoambiwa, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki yake ya kuweza kuisoma Qur'ani na kuweza kuhifadhi Qur'ani na kuweza kuwalea watoto wetu katika mfumo wa Qur'ani, ili tuweze kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ni wenye kuridhia na ni wenye kuridhiwa. Kwa siku ya leo, hizo ni nasaha zangu jamani. Miziki, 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 acheni miziki jamani. Najua nyinyi hamna miziki, lakini wale ambao wamevaa vazi lenu nyinyi, nimethibitisha mwenyewe jana, mtu akiwa manake amechukua sijui flash sijui ya television nini ya nini ya taarabu ana yani Waislamu tumepumbazika, tumekuwa watu wa ajabu sana. Ana kitu kinaitwa keki, eti na mimi nakula keki. He, unakula keki? Eti keki ya kuzaliwa sijui keki ya nini sisi yani Muislamu vipi yani? Yaani wewe unakubali mtu ametoka na ujinga jinga wake huko na anakuja kutia ujinga nawe unakubali ujinga huo? Muislamu hachezewi kiakili. Muislamu akili yake imethibiti. Haichezewi na mtu yote atakavyokuwa, mtu hachezei akili ya Muislamu. Unakubalije mtu achezee na akili yako wewe? Usikubali mtu acheze na akili yako. Wewe sema wewe ni Muislamu bwana. Mwanamama wa Kiislamu hachezewi akili hata siku moja. Yaani watu wanasema sijui na birthday, sijui birthday gani, mwambie na birthday, nenda na birthday yako huko. Birthday gani? Na nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Siku yako ya kuzaliwa. Na nimezaliwa leo mimi Jumatatu nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Matatizo makubwa kweli kweli yani. Wenzenu wanakutoeni kidogo kidogo. Ndio maana Mtume Jake rehma na amani akasema, mtafuata mwenendo wa watu ambao hawana dini kidogo kidogo, hata kama watakuja kuingia katika shimo la nyoka na nyinyi mtaingia humo ndani. Hutojali kwamba kuna nyoka, muda kwa umeingia na utaingia humo ndani. Ndio hivi sasa. Ndio haya, wameingia wenzetu katika mashimo na sisi tunaingia nao humo humo. Kile anachokifanya na sisi tunafanya. Kile anachokifanya sisi tunafanya. Kwa hiyo tujitahidini tuepukane na yale ambayo maanake hayana maslahi katika dunia yetu wala hayana maslahi katika akhira yetu. Halafu walivyokuwa wajanja sawa wenzetu, yale ambayo yanaweza kutufanya sisi katika dunia, maana katika maisha ya dunia tuwe mbele, Yote wametunyima, yote wameyaficha. Halafu yale ambayo yanakufanya wewe usiwe na akili ndiyo ambayo kwamba kila ukifungua television ndio ambayo watakuletea yote. Television yani wanakufanya wewe manake saa nzima kuna picha fulani bwana, huyu katoka hapa ameenda hapa, ametoka hapa ameenda hapa, ametoka hapa ameenda hapa. Yaani mtazamo wa Adamu mwenzako eti katoka machimbo akaongea ongea na mtu maneno mawili matatu, alafu ameenda mpaka sijui mwisho wa lami. Mwisho wa lami pale, hey, imekwaje pale mwisho wa lami? Ameongea ongea na mtu maneno mawili matatu, hey, baada hapo ameenda Buza. Buza pale nako imekuwaje? Anamtazama. Yeye anachukua television tu, mwenzake anachukua television. Anatazama, anatazama, anatazama mpaka ilipoishia. Masaa haya matatu. Alafu walivyokuwa na jeuri sasa kuja kuzingatia akili za wanadamu na kuzidhibiti na kuzicontrol, anakuambia hii bado haijaisha, inaendelea. Na wewe unatama inaendelea saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Hebu niite saa ngapi? Saa ngapi? Kweli unakuja kujua saa ngapi? Saa ngapi? Saa tatu. Saa tatu na mimi itabidi kila saa tatu lazima niwepo. Unakuwepo kwenye television yako kwa sababu inafanya nini? Inaendelea ili uimalizie. Anafanya vile vile, anafanya tena vile vile, alafu akishamaliza hajamaliza akwambia bado inaendelea. Na wewe unakubali inaendelea kweli, kesho na muda ule ule unaisubiria, mwisho wake unakufa na inaendelea. Maana kuna watu watakufa vifo vibaya kweli kweli yani. Anakufa kitandani anasema hey, inaendelea, nipe saa ngapi inaendelea, saa ngapi inaendelea, anakufa huyo. Matokeo ya inaendelea. Kwa hiyo tujiepushe jamani na mambo hayo. Kuna baadhi ya mambo achana nayo. Kile ambacho kiko katika kichwa chako hata utakapoondoka duniani itakuwa hivyo hivyo. Si kuna mtu mmoja hapo yasemekana amefariki, Mwenyezi Mungu amnusuru. Sasa jamani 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 jamani, inaendelea saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi? Huyu anakufa huyo. Inaendelea saa ngapi? Sasa kile ambacho kiko katika kichwa chako wakati roho inaondoka ndicho hicho ambacho fanya nini? Utakitamka. Ndio maana kuambia ishara ya mtu mwema manake atakapofariki atamke shahada. Ndilo neno ambalo liko katika kinywa chake. Lakini kama katika kichwa chako inaendelea, utakufa inaendelea. Unatamka inafanya nini? Wengine wanafariki maki si wameonekana jamani. Wanafariki asema go! Anakufa, roho ndio inatoka hiyo. Mpira huu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani Waislamu tuna matatizo makubwa. Tumeletewa vitu tukaingia humo humo katika vitu ambavyo tumeletewa na tunakubali tufe navyo. Baadhi ya madhambi unakufa nayo. Achaneni na hayo ambayo kwamba ni ya kila siku, achaneni nayo, hayo yatakuja kutuangamiza. Tuachane nayo kweli kweli, yatakuja kutuangamiza. Kwa hiyo tushikamane na Qur'an, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukihifadhi aya zako mbili, aya zako tatu, aya zako tano, baada ya hapo umehifadhi Qur'ani yako, subiria kesho hifadhi aya zako nyingine. Jipumzike kidogo kama unapumzika. Kama unafanya kazi zako, fanya kazi zako nyingine, kisha baada ya hapo ukishainuka uanze na kuhifadhi Qur'ani. Lakini vitu hivi vya kawaida kawaida ambavyo yani vitatupotezea muda kweli kweli. Nazungumza haya kwa masikitiko kwa sababu Waislamu tunapotezewa muda mno. Yaani muda tunapotezewa kwa maana kupotezewa muda. Usikubali kupoteza muda. Hata siku moja katika maisha yako usikubali kupoteza muda. Shika Qur'ani yako, fanya mambo yako ili tuingie katika viumbe wa Allah ambao ni bora. Haya, baada ya hapo dakika 11 tunasoma Qur'ani yetu kutoka Alif Lam Mim aya ya kwanza mpaka takribani tumesema tunasoma aya ngapi? 50 eh? Siku ya Jumamosi. Aya 50. Kama tunasoma aya 50 tusome mpaka tutakapoishia, mpaka adhana itakapokuja. Adhana maana tuna dakika 10 hapa, 10 na kabla ya adhana. Dakika 10 na inatutosha kusoma kutoka Alif Lam Mim mpaka tutakapoishia inshallah. Tufungueni kutoka aya ya kwanza Al-Baqara kwa pamoja tusome mpaka tutakapoishia inshallah subhanahu wa ta'ala. Tayari? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Dhalika alkitabu la
Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun.
Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun.
Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun.
Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun.
Innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun 'adhim.
Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun 'adhim.
Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin.
Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin.
Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun.
Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun.
Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada.
Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada.
Walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun.
Walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun.
Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun.
Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun.
Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun.
Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun.
Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha.
Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha.
Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun.
Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun.
Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم
Qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un.
قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا.
Falamma adaat ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun.
فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Summun bukmun umyun fahum la yarji'un.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Au kasayibin minas samai fihi dhulumat.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات.
Fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq.
فيه ظلمات ورعد وبرق.
Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadhara al-maut.
يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
Wallahu muhitun bil kafirin.
والله محيط بالكافرين.
Yakadu albarqu yakhtafu absarahum.
يكاد البرق يخطف أبصارهم.
Kullama adaa lahum mashaw fihi.
كلما أضاء لهم مشوا فيه.
Wa idha adlama alayhim qamu.
وإذا أظلم عليهم قاموا.
Walau shaa Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim.
ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم.
Inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
إن الله على كل شيء قدير.
Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa binaa.
Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa binaa.
Wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum.
Wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum.
Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun.
Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun.
Sadaqallahul aliyyul azim.
Sadaqallahul aliyyul azim.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala
Haya jamaa, tumesha hapo kwa siku ya leo. Ubaoni tushasoma ya ubaoni. Ngoja tuandike kidogo.
Haya, hapo ubaoni kwetu tuna herufi takribani ambazo zinaunganishwa na herufi ambazo haziunganishwi. Zile herufi ambazo haziunganishwi tumesema ni ngapi? Kuna herufi ambazo haziunganishwi. Zile herufi ambazo haziunganishwi tumesema ni ngapi? Saba. Si ndio hivyo? Au tumesahau? Herufi saba ukishaiandika yenyewe haikubali baada ya hapo iunganishie na herufi nyingine. Tumesema ya kwanza ni herufi gani? Alif. Ya pili ra, ya tatu dal, ya nne dhal, ya tano ra teshitala waw, sita alifu hamza, saba lamu alifu. Hizo tumesema ni herufi ambazo ukishaziandika hazikubali mbele yake uziandike kitu kingine. Maana tunasoma hivi kwamba herufi hizi haziunganishwi, ili baadaye leo kama utakuja na jaribio la imla, ukisema andika neno kataba, unajua kwamba herufi zote kaf, tau na ba zote zinaunganishwa au haziunganishwi. Ukiambiwa andika neno radda, unajua ra na dal zinaunganishwa au haziunganishwi. Manake madrasa hii tunataka manake kituo hiki tukifanya ni kituo tofauti na vituo vingine. Kila baada ya miezi mitatu manake tutakuwa tuna jaribio insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jaribio hilo ambalo unafanya manake wewe unatakiwa kuanzia sasa. Siku na sasa kuanzia sasa manake tukia kipindi kilichopita. Unatakiwa ujue kama hapa mimi nasoma. Tatizo ni kwamba tunakatishana tamaa. Unajua tunakatishana tamaa kivipi? Tunakwenda alafu baada ya muda mtu mara yupo mara hayupo. Itabidi tufanye kitu kimoja sasa. Tutahama hapa, tutakwenda na huko juu. Mlango tutakuja kutumia huo huko, tutakuja hapo, tutaingia hivi, tutakwenda zetu wapi? Juu. Kwa hiyo hakuna habari ya kusema mimi leo sijakuja kwa sababu kadhaa, sijakuja kwa sababu kadhaa. Yaani muda wote tuwe tupo madrasa, sababu hiyo juu ndio madrasa hiyo. Kwa hiyo tunakuja kila siku tukijaliwa inshallah. Tupo jamani eh? Kwa hiyo kwa hali yoyote ambayo manake ipo, mtu lazima ahudhurie darasani, kwa sababu hatuna kazi ya kufanya nyumbani jamani. Huu umekaa tokea saa 8 mpaka sasa hivi, thawabu ngapi umechuma? Nyingi sana, nyingi sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama umechuma thawabu kibao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini thawabu hizi basi usizihifadhi vizuri? Hivi mtu anapochuma pesa, amefanya biashara yake akapata pesa, pesa ile anaitupa au anahifadhi? Bila shaka anahifadhi. Sasa wewe mbona unachuma thawabu zako alafu unazitupilia mbali? Yaani umekuja unachuma thawabu alafu ukiona vipi, ngoja nizichukue kwanza kwenye kapu langu niende kazitupe kwenye jalala. Na kuzitupa tu kwenye nini unazoeka mtu achukue aende akatupe zake kwa gari inayokuja maana unazichukua na kwenda kuzitupia kwenye gari. Hapana, sivyo hivyo. Tuhifadhini kile ambacho tumekichuma. Tutakihifadhi vipi? Kwanza kabisa, kwanza kila siku lazima darasani uwepo. Najua uvivu na sangira sumbua sumbua uvivu. Hapa leo niende darasani mimi hapa leo. Kwani nisipoenda nitapigwa? Ndio hiyo kauli hiyo, achana nayo. Kwani nisipoenda kwani nitapigwa bakora? Sipigwa bakora hata kama sijaenda. Unalala. Kesho ukiona vipi, leo ngoja niende leo. Kesho kutwa hata kama sijaenda. Hapana. Tubadilisheni jamani utaratibu. Ili tufike kipindi na sisi akina mama maeneo haya manake tu namba moja. Wewe huna hamu ya kuwa namba moja wewe? Kwa nini tusina hamu ya kuwa namba moja? Lazima madrasa yetu manake tuwe hii maki ni markazi. Mpaka tulipofikia sasa hivi hapa sasa hivi tunaita ni markazi, ni kituo. Manake madrasa ni sehemu ndogo, kituo ni sehemu kubwa ambayo sasa inatoa walimu. Sasa wewe sasa hivi tunakuandaa kuwa mwalimu. Sasa kama unalia kuwa mwalimu, mara leo upo, mara haupo, mara kesho, mara hivi, mara hivi, mara hivi, kidogo tutakuwa hatufanyi kitu ambacho manake kitatupa matumaini. Kwa hiyo tuwe na matumaini jamani, tujitahidi kuhudhuria. Najua sababu saa nyingine maisha kidogo nini, unaweza kwenda kutafuta hivi na hivi na hivi, lakini sio kwamba siku zote. Sio kwamba siku zote. Huko juu tukusafishe, tutasafisha inshallah, ili angalau tuhame na huko juu. Watu wazima toba haizi mtu kwa mzima kwa sababu hakuna madirisha aseme manake aende akajitupe na huko chini, haiwezekani. Mtu mzima na akili zake toba kikada aseme amekaa.
Lakini mtoto anaweza kana mara kaparamia hapa mara hivi, watu hawezi kuhama kwa juu. Tunasema huku huku chini. Lakini kwa sisi watu wazima tunahama. Na tunahama kwa sababu gani? Japokuwa hakuna mafeni, lakini hewa iliyoko peke yake inatufanya inatosha. Tunahama ili dhana ya kusema jamani, mimi leo sina sijui na kadha na kadha kadha kadha, yeye angalau fanya nini? Iondoke. Unakuja unaingia mlango huu hapo, huyo unaingia moja kwa moja mpaka wapi? Madrasa. Tunaelewa jamani? Eh? Hapo ni kitu usafi tu hapo juu. Tunakusudia kufanya usafi hapo juu inshallah, wakati wote tunahama na hapo juu. Wakati wote tunahamia hapo juu inshallah. Pakisha fanya usafi tu. Inshallah eh? Pakisha fanya usafi tu mambo yanakuwa mazuri. Wakati wote tunafanya usafi inshallah, na Allah ni mwema. Nadhani kuanzia leo.